Benard Simani, mkaaji wa Soweto, Lower Savannah. Kitu nataka kuzungumzia saa hii ni kuhusu serikali ya Kenya Kwanza ambao tuliamuka asubuhi mapema kama hasla tukaenda kuchagua. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais ya kwamba kama unataka wananchi wa Kenya wahame hii Kenya, utuandikie karatasi tutoke. Imefika ya kwamba kasumba imekuingia ya kwamba utaki wale watu ambao walikuweka kwa hiyo position. Namba 2, mambo ya Gachagua. Kuna vitu mingi sana imefanyika hapa Kenya kwa hii miaka 2 ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo tulichagua. Sisi tuliamuka, mimi niliamuka nikaenda kuvotia Gachagua, nikavotia Ruto. Saa hii imekeuzwa ya kwamba Gachagua must go. Gachagua must go in which way? Kwa sababu sheria inasema una hapa kutumikia Wakenya kwa miaka 5. Sisi hapa Kenya hupiga kura kwa miaka 5. Miaka 5 ikiisha tena tunarudi kwa tebe. Leo hii miaka 5 ijaisha, imebaki miaka karibu 2, wanasema Gachagua aende. Saa hii mimi nataka kuambia William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya, Jamhuri ya Kenya. Nataka niongee hivi ili niweze kushikwa ama niwachiliwe. Already mimi nimeshatoka ndani ya jela Industrial Area. Zile vitu ambazo zinafaa zizungumzwe saa hii, tuanze na ile mambo ambayo inaitwa corruption. Kitu ingine inasumbua watu hapa Kenya, high cost of living. Number 2, ile kitu ambayo mauaji imezidi. Tumeona watu wamekatwakatwa, wametupwa kwa kware pale, ili hali sijui kama ilikuwa ni sukuma ama ilikuwa ni binadamu. Hiyo maneno wanatuambia eti kwamba uchunguzi inaendelea. Turudi hapa, watoto wetu tumepoteza hapa Kiambu kwa darasa ya moto, moto, moto ikawachoma. Hiyo story bado tunasemekana uchunguzi inaendelea. Number 4, hii mada ya huyo mtu alikuwa mkubwa wa majeshi Ogolla, tuambie what happened, nini iliendelea kwa huyo mjamaa? Sababu alikuwa mtu mkubwa, tunakumpoteza na mno. Sasa hii tunaambiwa uchunguzi inaendelea. Sasa usijifiche nyuma ya Gachagua kusema ambayo oh, mimi nataka hii Gachagua aende kwa sababu umeambia na mtu mwingine amepitia kwa dirisha, oh, kisha Gachagua must go. I mean, which crime Gachagua has done kushinda hizo mauaji? Kama ni corruption, anza na Uhuru Kenyatta. Kama ni mali ya kuchunguza mtu, Gachagua alianza kutengeneza pesa kitambo, wakati wa Michuki, wakati wa Moi, kama watu wengine bado wanalala kwa darasa. Saa hizi wanakuja kugundua kwamba oh, kuna kuanga na biashara, oh, kuna kuanga na mali, oh, kuna kuanga na nini. Mimi nataka kuambia wale watu ambao wako kwenye Senate saa hii, unaweza kusumbua mnyonge, lakini at the end of the day Mungu anasimama na yeye. Tumeona jana wale watu ambao walivoti yes, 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 yes. Hata saa hii wale wanatoka Mount Kenya, yes, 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 saa hii. Hata mimi vile nilikuwa na wasikiliza, kuna kitu ambayo hata alikuwa na vote yes tu kwa mdomo, lakini kwa roho yake angevote no. Ingekuwa tu ni karatasi ya kweli, mtu anavote tu kwa secret, in secret way, no singekuwa mingi kuliko yes. Lakini kwa sababu hata kuna wengine walikuwa na uoga, anasema tu yes, yes, na ameinama chini. Kwa sababu gani? Anahofia maisha yake. Sisi tunataka ile kitu ambayo free and fair, mnyonge apate haki. Kotini leo hii ukienda, hata wewe kama umeiba sukuma ama umechukua kiti ya mtu, unaambiwa wewe utafungwa tu maisha. Na mtu karibu anachukua nusu Kenya bwana, anachukua na anaachilia tu free. Mtu anafanya mada, anaachiliwa tu free kwa bondi. Hao watu wote wenye wako hapa Lower Savannah, unataka kuniambia wako na kazi? Hawana kazi. Hii opportunity yenye unasumbua naye Gachagua saa hii, tumia hiyo na opportunity kutafutia watu kazi. Standardization, ufungue viwanda, si ati kuambiwa watu kama umeshindwa na Kenya ukufe, uhame, uende sijui wapi, ufanye nini. As a leader, do we behave like that kweli? Kusema tu kweli. Kama mimi Benard Simani ambaye nilikuja kuwa kama hustler Lower Savannah, kama unitaki hapa Kenya na 2027 bye, usitarajie mimi nitakupigia kura. Mimi siko na wewe Ruto. Kwa sababu gani?
Unaweka mtoto kwa shule ukimwona vile anaendelea, anaendelea, anaendelea. Mtoto kama hataki kwenda hii shule, ukimwambia hii ndio hii ndio njia na akileta umanga unamwacha. Sasa saa hii mambo ya Gachagua inataka kuleta mgawanyiko, inataka kuleta vitina, inataka kuleta Wakenya watengane, Kenya A, Kenya B. Bwana, wache niwaambie for free. Wale watu ambao wanainua hii Kenya kwa uchumi ni Wakikuyu, Mluya, Mjaluo hawako. Pasenti kubwa wale watu ambao wako na economy wanainua, wanafanya biashara zile ambazo zinaweza inua hii Kenya ni Wakikuyu. Hata ile nyumba unaishi saa hii ni ya Mkikuyu. Duka ile unaenda kununua kitu saa hii jioni ni ya Mkikuyu. Gari ile utaenda kupanda ukienda Western ni ya Mkikuyu. Wewe unaweza enda kufanya biashara Kiambu, uko na pesa. Alafu unataka kuniambia, oh, Kikuyu siwataki. Bwana, ule mtu ambaye ako na maono, unaenda kwa mtu mwenye ako na maono akupatia idea, na ule mtu ambaye hana maono utaendaje kumpatia akupatie maono? It's already a failure. Speaker Moses Wetangula, mimi nataka kuambia namna hii, kaa kama mtu ambaye anasaidia Wakenya. Motion ikikuja parliament, usiwe unalalia pande moja, just be free and fair. Usitishwe na mtu kwa sababu wewe uko kwenye kwanza ama ni mtu fulani hapo. Mimi niliona jana kama hata vile Gachagua alikuwa, Mheshimiwa Gachagua alikuwa anajieleza, wabunge wengine wanasimama tu ni kimadharau, wanaenda tu, hata mnainama tu wanamwe. Siku mtu akiwa na kesi lazima apate njia ya kujieleza kwa mahakama, anajitetea na heshima yake tu ipewe tu. Mali ya Gachagua inafaa ilindwe, mali ya Gachagua ifai kufuatwa. Hii Kenya, Kenyatta Uhuru the late Kenyatta mwenyewe amekata hii Kenya nusu na ni yake. Hata kuna Mama Ngina Street ni yake. Kuna vitu mingi inafanyika hapa Kenya. Hata tukianza kujambua itafika wakati mpaka wewe Ruto ukitaka kufuata huyo Gachagua itapiti utafuata ule muasala ambaye mwenye alikuwa amekuchagua, uangalie hii TV ulipata namna gani, hii kiatu ulipata namna gani. Kama huna evidence upeleke kotini ufungwe. Hatutaelekea hiyo barabara. Hii meli mimi naona kwamba inaendelea kuzama. Na kuzama kwake, Gachagua alikuwa amekuja tu last Sunday vizuri, akasema mimi kama Gachagua kiongozi, naibu wa rais, kama nimemkosea mtu yeyote, mimi naomba msamaha. Na hapo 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 ndio rais angechukua jukumu ya kusalimiana na yeye, alete uhusiano wake karibu yeye, aseme hii maneno imeisha na wacha Kenya iendelee mbele. Lakini hakufanya namna hiyo. Aliwacha motion ikaenda parliament jana, ikapitishwa na wale watu ambao wamepewa pesa. Leo hii iko kwenye senate, wanaendelea wafanye 1 2 3 vile wameambiwa, kwa vile wametishiwa, ipite iende mahakamani, judiciary. Sasa ikuwe sasa Gachagua ametolewa, Gachagua ni raia, sasa wameanza kumfuata. Ufikirie Gachagua akitolewa, wewe utakuwa wapi? Mimi nataka kuambia Wakenya, tusiimbe mtu, tumeimbe TBM, Chelelea, Ria, tumeambiwa tutafikishwa Kanani, hatukufika. Leo hii tunaambiwa sasa wewe ninaenda AU, na AU kwenyewe hata wewe huwezi fika. Sasa umefika wakati unaanza kuambia Ruto, ukitaka 2027 upate highway ya hii barabara inaitwa government. Sasa wewe toa huyu mtu. Mimi hata kama ningekuwa mtu fulani na niko na cha kukula naweza kisimamia, naweza sema tu hakuna haja nisababishe wenzangu wauliwe. Wacha tu mimi mwenyewe nichizulu, mimi nikae tu chini, hata miaka yangu hii kukaa Nairobi imeisha. Wacha mimi nimewania hii kiti na imenitoka kwa mkono muda kama 20, kama 10, kama 5. So, wacha wengine waendelee. Lakini mtu anakuamilia tu kwa mtu kama kupe ile ambayo inakuanga kwa ng'ombe. Ng'ombe hata ikiende kuchinjwa, kuna kanyama kingine kwetu kunaitanga kindoi. Ndio inaenda tu inakwamilia inanyonya ng'ombe mpaka watoe hiyo ngozi. Hiyo ngozi ikitolewa bado kananyonya tu. Mimi nataka kuambia rais for free, sitaki unilipe ama sitaki unione vile unaniona. This government, mtu alisema hapa, Saitoti alisema ya kwamba a nation is more important than an individual. Ujue Kenya hii kuna 40, 46 million ya Wakenya umebeba. Sasa unataka kurudishia enzi za Moi, ati wewe ndio kusema, wewe ndio kusema, wewe ndio kusema. Nikimalizia, vijana wangu wa Gen Z, vijana wale ambao walisupport finance bill ilianguka, asanteni sana, mlifanya kazi mzuri.
Wale watu ambao wako na mafikira mzuri, normal fikiria mzuri, kama hiyo motion ingepita, hata chai wewe ungekuwa unaionea kwa gazeti. Kama hiyo motion ingepita hiyo, mngekuwa mnaonea hata watu wengine hata hatungekaa hapa. Asanteni sana Gen Z, lakini 2027 majalio ya Mwenyezi Mungu, msilale ili tuweze kukomboa nchi yetu. Sasa saa hii hata serikali ambayo iko saa hii yenye inakuja itakuwa ya vijana ya Gen Z, kwa sababu wazee wameshindwa na matapeli wameingilia na mauaji imejaa na fitina imejaa na corruption imejaa.
Mzee, umeongea point.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Benard Simani, Lower Savannah, ambaye alikuwa mkubwa wa mahasala Lower Savannah Soweto. Ule amenisikiliza.